Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Nimrodi, mtawala aliyetawala Babeli huko Mashariki ya Kati kwa ufalme wa Sumeri, alifahamika kwa jina la Mfalme Enmerkar. Alipata kuishi hapa duniani takriban miaka 5,000 iliyopita. Kwa tafsiri za Biblia na maandiko ya Kiislamu na Kiyahudi, dini kuu tatu za Mashariki ya Kati, Nimrodi alikuwa kitukuu wa Nuhu na mjukuu wa Hamu. Mwanzo 10 mstari wa 8, Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Mstari wa 9, alikuwa ni hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mstari wa 10, mwanzo ufalume wake ulikuwa ni Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Mstari wa 11, akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi na Rehobothiri na Kala. Mstari wa 12, na Reseni ya kati ya Ninawi na Kala, nao ni mji mkubwa. Twende tukaangazie umaarufu wake. Inaelezwa kuwa kwenye simulizi za kale kwa mfalme Nimrod ama Enmerkar, baada ya kusimuliwa kuwa mababu zake waliuawa na Yehova, yani Mungu, kwenye gharika kuu, aliamua kujenga mnara mkubwa ili kumfikia Mungu ili aweze kulipiza kisasi kwa unyama uliofanyiwa mababu zake. Simulizi zinaeleza kuwa aliweza kukusanya watu wengi ulimwenguni takribani 700,000, na kwa kuwa alikuwa ni mfalme wa himaya kubwa na ya kwanza duniani, aliweza kuwakusanya wengi kumfanyia hiyo kazi ya kujenga mnara mrefu wa kumfikia Mungu. Mradi huu wa kujenga mnara huo wenye umbo kama piramidi za Misri, kuanzia ramani, kuchorwa, vifaa na kuungwa na mnara kukamilika kwa 80%, ulichukua takribani miaka 20. Hatimaye Mungu alipoona nia yao ni ovu, akawachanganya lugha na baadaye kuleta tetemeko lililoangusha mnara huo. Watu wengi husema kwamba mnara huo ulikuwa ni mrefu sana, lakini ukweli ni kwamba mnara haukuwa kumfikia Mungu kimwili, yaani mawinguni, bali ilikuwa ni kufanya matambiko ya kutengeneza kama geti la kiroho kuwapeleka mbinguni. Na simulizi zinasema kwamba walipoona geti hilo limetokea, wakaanza kurusha mishale ambayo haikuzaa matunda, na baada ya hapo wakatawanywa. Katika picha hii ni mfano wa mnara wa Babeli ulivyokuwa. Nimrodi anaelezwa kwamba ndiyo mfalme wa kwanza hapa duniani na alikuwa ndio wa kwanza kujenga himaya duniani, yaani Babeli, Sumerian Empire. Inaelezwa kwamba mifumo mingi ya ujenzi, vita, utawala, jeshi, serikali na kadhalika vilianzia kwake. Hivyo alikuwa na ushawishi sana kiasi kwamba alitawala koo zote za Shem, Ham na Jafeti na hata mataifa mengine kutoka pande zote za dunia. Kufuatana na kitabu cha Jesha, walikuwa wanakuja Babeli kumuinamia. Inaelezwa kwamba mfalme Nimrod pia ndiye aliyejenga jiji la kwanza duniani ambao ulikuwa ni mji mkubwa sana, Babylon ama Babeli. Miji mikubwa na maarufu kwenye historia ya Biblia kama Shinari, Babeli, Ninawi na Ashuru, na yote ilijengwa na Nimrodi huko Mashariki ya Kati. Hii pia ilimjengea umaarufu sana Nimrodi. Kufuatana na kitabu cha Jesha, zile familia tatu yaani Shem, Jafet na Hamu ziliingia kwenye vita kubwa sana na Nimrodi. Aliongoza majeshi ya familia ya Hamu na kuwatandika ndugu zao hao, na toka siku hiyo akawaweka chini ya utawala wake. Hili pia lilimpa umaarufu sana Nimrodi kipindi chake. Ikumbukwe baada ya gharika, wanadamu wote yaani familia ya Nuhu na vizazi vyake walikuwa wakimwabudu Mungu, ila alipokuja Nimrodi ndiyo akarudisha ibada za masanamu, matambiko na uchawi. Hivyo hii dini yake ambayo sanamu lake ndiyo linaabudiwa nalo lilimpa umaarufu na alipata wafuasi wengi sana, maana ndiye aliyeleta dini ya kwanza kabisa baada ya gharika, tofauti na ile ya asili ya kumwabudu Mungu pekee. Kuhusu Freemason, Nimrod pia anahusishwa na kuweka misingi ya Freemason, na kuna baadhi ya loji na baadhi ya vitabu, majarida yao wanamtambua kama Grand Master wao wa kwanza kabisa. Hata leo hii ukiwa mwanachama wa Freemason kwenye baadhi ya loji inatakiwa ule kiapo kwa Nimrod, inaitwa Nimrod's Oath. Pia miongozo, sheria, viapo, taratibu nyingi za Freemason wamezikopi kutoka kwa chama cha kwanza cha giza, Secret Society, alichokianzisha Nimrodi cha wajenzi wa mji wa Ninawi. Hivyo yote yanayofanywa na Freemason leo hii na dini zote za kipagani, misingi yake iliwekwa na Nimrodi. Alipataje ushawishi? Simulizi za vitabu kadhaa, hasa Book of Jasher ambacho kinatambuliwa na baadhi ya waandishi wa Biblia, Vinaelezea alipata hizo nguvu kutoka vazi ambalo Mungu alimfanyia Adam kipindi alipojiona yupo uchi baada ya dhambi ya bustani ya Edeni.